Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, siku za hivi karibuni tumekuwa tukifuatilia kwa undani na kwa karibu sana story ambayo imekuwa ikitrend yake Robert Burale, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Robert Burale aliweza kuharibiwa jina na mwanahabari na mtangazaji wa Radio 47, namzungumzia Alex Mwakideu, ambapo Alex Mwakideu aliweza kufanyia interview Robert Burale na kuweza kumharibia jina wakati ambapo alikuwa anazungumzia ndoa yake hapo awali, ambapo Robert Burale aliweza kuachana na mke wake wa zamani ambaye anajulikana kama Roselina ama Rosina Mwakideu, ambapo sasa tuliweza kushuhudia kwamba Rosina aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa hakuna wakati wote ambapo alionyesha mapenzi akiwa na Burale, jambo ambalo liliweza kuacha wengi wa Kenya na maswali chungu nzima. Lakini amini usiamini ni kwamba Robert Burale ameweza kuwasilisha kesi mahakamani kwenye mahakama ya Milimani akitaka sasa Mwakideu na dadake waweze kupigwa faini ya milioni 20 baada ya kuweza kumharibia jina mbele ya Wakenya na kwenye interview ambayo iliweza kufanyika hapa nchini Kenya, wakati ambapo yule ambaye ni Alex Mwakideu aliweza kumkaribisha Burale na wakaweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha, lakini sasa waliweza kuchambua ndoa na familia ya Robert Burale, jambo ambalo liliweza kuacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Na sasa Burale ameweza kuwasilisha kesi katika mahakama akitaka sasa Mwakideu na Rosina waweze kupigwa fine ya shilingi milioni 20 baada ya kuweza kumharibia jina yule ambaye ni Robert Burale, jambo ambalo limewacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Lakini je, unafikiria kwamba ni vizuri watu kuweza kuanikana ama kuanika ndoa ambazo ziliweza kushindwa, ama unafikiria kwamba labda Mwakideu na dadake waliweza kufanya makosa makubwa ya kuweza kumwanika Robert Burale? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe.